Wamama kila siku nikikuwa na wamama, hata kwa meeting tunaikala na wamama, mi nawaambia wamama wanasema nawaambia wamama tunaweza, tunaweza, tusiwategemee wanaume tu, tusiwategemee kwa jambo. Ndiyo ni vizuri akiwa hapo ni mzuri, mtumike pamoja, mutafute pamoja kwa ajili ya watoto. Wanaume wasipokuwa, wamama tusimame, tupigane, tupiganishe maisha, tulinde watoto, tuwaadibishe vizuri katika kuwatuma kanisani kwa neno la Mungu linawasaidia katika kuadibisha, na watoto wetu watakuwa vizuri. Tubebe mizigo, tuuzishe kama ni mboga mboga kwa soko. Cha kushangaza hapa watoto wadogo wanaenda na baba zao wanafanya ngono. Sasa hakuna hata malipo hiyo yote. Mtoto msika anaenda na baba wa fulani, baba wa jirani, kesho anaenda na kijana wa huyo baba. Sasa watu wote wanakulia sida kwa sahani moja. Juu kuko kesi mwaye mimi najua, mimi nakusema niko na mfano mwaye mimi najua. Mzazi anatuma mtoto, anamwambia hatuna chakula, uende utafute chakula. Kweli mzazi, kama mzazi mwenyewe unaweza fanya hiyo, hauko mzazi. Uniruhusu nikwambie hauko mzazi. Mtoto hakukwambia ko mzale. Mtoto hakukwambia unizale mama. Wewe unazala mtoto, unapata kukamata wajibu yako. Malgré circonstances, malgré situation ya kampi ni ya nguvu sana, maisha ni magumu, lakini mzazi haiko mai magumu njo mzazi anaona ambia mtoto aenda kutafutia ration. Wewe mzazi ulishinda itafuta, mtoto ataitafuta ataitoa wapi? Mtoto atatoa ration wapi yenye wewe mzazi ulishindwa kupata umpatie? Mzazi mwenye anafanya hivyo haiko mzazi, ule ni muuaji.
Jambo tena mama.
Jambo sana.
Tunafurahi kutupokea hapa kwa ofisi yako. Na leo tulikuwa napenda tuzungumze na wewe tena na tusaidie kwa mashauri. Na tulikuwa napenda utushaurie mu point mbili. Na point ya kwanza ni kuhusu ma holiday za batoto ama za bandugu yetu baloko yetu wenye walikuwa nasoma aliko ma holiday wanaweza zipitisha yeye ya kujikinga. Na ya pili ni juu tunasikia to ya sida HIV na inaendelea tena kuongezeka hapa kwetu Kyaka, na tunaanza fikia mu niveau mpaka tunaanza vuka na to ya sida ya 40 or tuko shenjo kan kwanza mu makambi zote iko na to yenye iko élevé par rapport na sida, na ndio maana tulipenda tuzungumze na wewe kwanza mupwe yote kwanza uko mzazi na unaweza kuwa na neno ya maana sana kuhusu hii topic ya leo. Karibu tena, sijui kama unaweza tena jiprésenter batu bakufamie tena zaidi. Karibu.
Asante. Tunawakaribisha tena, karibu sana. Kama jinsi tulivyowaelezea, sisi tunatumika hapa, tunafanya makazi mbalimbali jinsi tulivyowaelezea. Muda wote tunakuwa na vijana, watoto, wasichana kama vile wavulana, na tunakuwa tayari sana kuwashauria. Sasa sisi tunapana mashauri, wao ni kushika wala kuacha, lakini sisi tunakuwa muda wote tayari kuwashauria kwa vipindi mbalimbali, ni kusema madomeni yote mbalimbali tunapana mashauri kufatana na experience ya maisha yenye tuko nayo na experience ya maisha hapa Kyaka. Mie ni Mama Betty, njo majina yangu. Tunatumika hapa kulingana na mkaji wa Kyaka tu hapa Bukere. Njo minafikiri ile inatosha kwa kujijulisha. Niko mama wa batoto na njo maana mimi napendaka batoto ba vijana kuba shauria juu na mimi niko na vijana wavulana na wasichana. Sasa kufatana na swali yako ya kusema juu ya holiday ambao watoto wanakuwa wako ndani, wanaweza kuipitisha namna gani? Kila mzazi iko na gisi ya kuencadrer batoto yake, lakini par rapport na Kyaka tunaona encadrement ya bazazi kwa batoto iko chini sana, kwa juu watu wanashughulika shughulika sana, wanaenda asubuhi wanarudia jioni, usiku, muda kabisa kupata muda ya Jiokipe na watoto inakuwa muda inakia kidogo sana, kidogo sana, hakuna suivi, hakuna suivi. Ndio mimi naona bazazi ya mingi, na nikiwaona wazazi mimi sikose kuwaelezea hiyo. Wazazi wachunguze watoto sana, kujua watoto wanashinda namna gani, watoto walifanya kipi, kipi hawakufanya. Mzazi hana ile muda kutafutia watoto chakula, sio vibaya kabisa, lakini na kupata muda juu ya kufuata mtoto, ujue mtoto iko na shinda namna gani, anapitisha mchana wake namna gani, ingekuwa mzuri zaidi juu wale watoto ndio tumaini la kesho, ndio tumaini ya nchi, ndio tumaini ya sisi wazazi, kwa sababu wakifanyikiwa kwa maisha na sisi tutafanyikiwa. Kumbe tungipatafuta vitu vya kuokipe watoto. Au fait, mi sijue kama tunaweza lomba njo msaada ku niveau ya gouvernement wala namna gani juu ya kuangalia kisi ya kuokipe watoto mzuri mu vacances, kubatafutia. Sasa ingine tunaona wanafanya ile ma colonie de vacances, zinakuwa zinasaidia watoto sana kwa okipe, wasipate muda mwingi mrefu ya kupata kuzerera na zerera muda ya mingi. Mwele kuzerera muko shida za mingi, watoto wengine wanakuwa wanapotea, ile tunaita kidnapping, wana wapoteza, mtoto anapotea kwa juu iko na zerera. Kama angekuwa iko surveillé, kama angekuwa iko na chungiwa vizuri, hiyo haiwezi kufika. Wengine wanabakwa, wengine wanabakwa. Kuko mtoto wa mwemina familia wa rafiki yangu, mtoto mdogo sana alibakwa na mtu mzima, ilifanya huzuni sana. Ile inaonyesha mie niliatribiwe kosa kidogo, kuko ile kosa ya wazazi na kuko watoto wengine washikiki, sababu wanajua mzazi hayupo, anaprofita anaenda kuzerera, watoto wanaanza kuonekana kubakwa, na hiyo sio jambo nzuri kabisa. Kumbe wazazi watafute jinsi ya kuokipe watoto. Ni nguvu hapa iko, kila mtu ngeko na TV. Zile TV zinasaidia kidogo kidogo, wakitilia wale watoto wadogo wadogo, wanawatilia macartoons, wanafata hizo katuni, zinawasaidia kidogo kidogo kwa elimu yao na zinawaokipe nyumbani. Watoto kama wanafata ile TV mu hii muda ya holiday inaweza kuwasaidia sana wasipate muda mwingi wa kuzerera. Wafate, watumie chakula, wapumzike, inaweza kuwa vizuri. Njo nilikuwa nasema kama government inaweza kutusaidia kuwawekea kama vitu kama colonie de vacances kwa wale ambao hawana maoccupation mu holiday ile, sasa ikuwe iko inawasaidia. Ile ndio nilikuwa natafuta sema kukotea vijana wavulana na wasichana, wa fille, wa grande fille, wa grand garçon benye biko mu holiday, mi nadhani ni shauri tu inaweza kutosha kwa kuwasaidia wale vijana. Ni mashauri kuwaonyesha kila kitu wazi, kila kitu kuwaonyesha, kila kitu kuwafasiria. Kama unaenda kuzerera, unaenda unapanda shuka, unazunguruka sana sana kwa wasichana, akipanda na zerera sana, wanaume vijana watajua huyu sasa, huyu ameshakosa kazi, acha tumtafutie kazi. Wanaweza kualika na wanakudanganya, wanaweza kualika nyumbani na wanakudanganya. Unaona kesho kesho yake mimba, na sio mimba, unaona kesho kesho yake magonjwa ni mengi sana. Kumbe vijana tunapashwa kuwashauri vijana, tuwashauri, tusichoke kuwashauri vijana, wasichana kama vile wavulana, tuwashauri. Ile itaweza kuwa jambo nzuri ambayo itawasaidia wasihatarishe maisha yao, walindwe, wachungwe vizuri. Mzazi kila siku apate muda ya kuongea na watoto wake, zaidi wasichana, kwa sababu ni wale njo wanakuwa na hatari zile za kubeba mimba. Sasa akiwa alisoma tamu mbili, tamu ya tatu anakuwa anakaa sababu ujauzito umeshaingia. Ile mambo hatuyataki kuyaona kuvijana. Kama tunaweza pata jinsi za kuwakalisha wale vijana wasichana, hata kuwafundisha, kuwapa ma skills, hata kwa nani zimoja zimoja, kama ni kushona manguo, kama ni kusuka nyele, nazo zinaweza kuwasaidia wasiwe wanapata muda mwingi ya kuzerera na panda na shuka. Nikiwaona wanapanda wanashuka, walishavaa jinsi wanataka, mi nasikia vibaya kwa sababu wanajiweka hivi.
Wa vijana wa vulana wanaume wakiwaona wanajua huyu ameshakosa kazi huyu kabisa. Pale wanawaita, wanawadanganya, hatari inakuwa sehemu yao. Nafikiri pamoja na mashauri tunaweza kusaidia vijana wetu na wasichana wetu wasianguke katika hatari ndani ya muda hii ya holiday. Asante.
Nilitaka niulizie tena, kuko vingine vitu vyenye viko nafanyika hapa Chaka, ni mzazi yeye peke yake anatuma mtoto yake. Ule papa pale anatoka Kongo mpya mpya, angaliki na bule mafranc congolais, angaliki mpya mpya, wende mutante. Sana fika pale na mutante, papa papa, oh walinibaka deja, inaleta makesi ya vitu vimwa vimwa hivi.
Asante. Kwa hiyo mimi naweza jibia kidogo juu kuko kesi mwaye mimi najua. Mimi nakusema niko na mfano mwaye yenye mimi najua. Mzazi anatuma mtoto, anamwambia hatuna chakula, wende utafute chakula. Kweli mzazi, kama mzazi mwenyewe unaweza fanya hiyo, hauko mzazi. Uniruhusu nikwambie hauko mzazi. Mtoto hakukwambia ko mzale. Mtoto hakukwambia unizale mama. Wewe unazala mtoto unapata kukamata wajibu yako. Malgré circonstances, malgré situation ya kampi ni ya nguvu sana, maisha ni magumu, lakini mzazi haiko mai magumu njo mzazi anaona ambia mtoto aenda kutafutia ration. Wewe mzazi ulishindwa itafuta, mtoto ataitafuta ataitoa wapi? Mtoto atatoa ration wapi yenye wewe mzazi ulishindwa kupata umpatie? Mzazi mwenye anafanya hivyo haiko mzazi, ule ni muuaji. Unaua mtoto wako na unajua we peke. Yule mtoto wako ni tumaini yako ya kesho, so tazeeka ule mtoto wako ndio atakuwa komala nje atakusaidia. Sasa ukimuua leo, unamtuma aende fanya ushara washerati. Kambi hamuna pesa. Hamuna pesa ze batamuhonga, batampatia mtwaro moya kama ni pesa ya mingi. Nilisikia siku nyingine niko na shoria wa vijana, mimi nawaambia mjichunge, ugonjwa ni nyingi na huku hakuna pesa. Utenda kubumbaraga vrema bakupatie mtwaro. Wakati wenzenu Kongo banafanyaka washerati wanaleta madola za mingi za mingi kabisa, bengine bafie Kongo, mimi najua banaboziaka gari, wewe unaenda juu ya mtwaro. Cha kushangaza balilalamika, madame mtwaro, nani atakupatia mtwaro mwa hii kampi? Ni kukuzia chips ya 2000 na nani mushito ya 2000 na soda moya 1000 munamalizana. Nikasema kweli, ikaniumiza roho sana. Mie nishaingia kubikundi vya vijana, niko na washauria mara mbili, zaidi ya mara mbili walisha nielezea hiyo kinywa kabisa, wananielezea. Iniumiza roho sana. Niliwaambia sasa, kwa nini mnaweza dharau ujana wenu hadi kwa point, kwa nukta kama hiyo, dharau ujana wako wakati hiyo biashara, acha tuviite biashara basi, tuviite biashara basi, sababu wanaenda kuviuza ili wapate pesa. Kwa nini hivyo hivyo biashara mwenzako Kongo anaviuzisha, wanampa gari, wanampa dola za kutosha, wewe unavipana kwa 5,000 ya sahani moja ya chips na nyama na soda? Kweli amone mnajiua, mnajizarau kweli. Simurudie kwenye akili, musirike, musirike, mujipatie valere nyie peke. Ndio niliwaambia wa vijana, walisema mnasikia bi madame anasema, mnavisikia, muviweke kabisa hiyo madame anasema kweli, uendelee kutushauria vile kila siku itatusaidia. Walisema kumbe mzazi mwenye anaweza atuma mtoto wake amtafutie ration Chaka, ule mzazi mimi naona kichwa chake akifanya kutumika mzuri. Juu shibata tunaya situation ya Chaka. Chaka hakuna pesa. Utamtuma mtoto 5,000 banampatia 5,000, kiukweli haitasaidia sana. Kiukweli 5,000 haitasaidia kitu. Utaemea nayo leo, inaisha kesho tena njaa. Unamtuma mtoto kesho yake no, pesa banamulipa kwenye alienda tafuta haitoshe tena, ulishahatarisha mtoto, maisha ya mtoto ulishahatarisha kwa magonjwa, mimba kibeba kesho. Kweli wewe mama mwenyewe ulituma mtoto ile 5,000 ilikuwa naleta, utauza lete ya mtoto, utauza maziwa ya mtoto au sukari. Si unaweka vitu, unaharibisha, mzazi unaharibisha kila kitu. Mimi naweza shauria wale wazazi wako hapa wanatuma watoto, lakini ni kukosa kujua, ni kukosa kujua, wanavifanya kwa kukosa maarifa. Wangekuwa na maarifa wangefanya jambo kama na hiyo. Kwa juu utaleta 5,000 leo, itaisha leo, Kesho utataka tena upate. Ingekuwa vizuri kama ni kulima shamba, tulime shamba. Kama ni kulima shamba tulime, kama ni kubeba mizigo tuibebe, tukulishe watoto wetu. Watoto hawakutuambia tuwazae, ni sisi tuliwazaa. Tuwagharamie hadi mwisho, tuwapiganie. Na tena mzazi mwenyewe anapigania mtoto wake, anajitoa juu ya mtoto. Huyo mtoto anakuwa reconnaissance sana kwa mzazi. Anajua mzazi wangu alinitesekeaka, hakunitumaka munjia mubaya, alipigana ili nikuwe mtu mzima. Huyo mtoto atakusaidia kesho kesho yake kuliko mtoto mwenye unaharibishwa na mtuma, anaenda pata magonjwa, anakufa mbele ya miaka, ujana wake unaharibika, unadharauliwa na wengine. Huyo mtoto atakuchukia sana. Ni hiyo ndio nitaka kusema. Na kuhusu ingine, wababa wanapaswa kusaidiana na wamama kwa ajili ya education mzuri ya watoto. Hiyo ni kweli na ni hakika kabisa. Lakini tukiangalia kwa hali ya situation ya kampi, wamama wengi ni wa single mother, wengi kabisa wanaikala hawana waume, lakini wako na watoto. Sasa hata na mimi ninaongelea, na mimi niko single mother, lakini nina akili, natumia akili zote timamu, nikakamata jukumu zote za mama, nikakamata na za baba, zote nakamata natumia kwa watoto wangu ili wapate akili nzuri, wasitumike kwa ujinga ambao wanaona, wasiige ujinga. Wanapashwa kuiga mambo mazuri, hapana kuiga mambo mabaya. Njo hiyo wamama, kila siku nikikuwa na wamama, hata kwa meeting tunaikala na wamama, mi nawaambia wamama, wanasema nawaambia wamama tunaweza, tunaweza. Tusiwategemee wanaume tu, tusiwategemee kwa jambo. Ndio ni vizuri akiwa hapo ni mzuri, mtumike pamoja, mtafute pamoja kwa ajili ya watoto. Wanaume wasipokuwa, wamama tusimame, tupigane, tupiganishe maisha, tulinde watoto, tuwaadibishe vizuri katika kuwatuma kanisani kwa neno la Mungu linawasaidia katika kuadibisha, na watoto wetu watakuwa vizuri. Tubebe mizigo, tuuzishe kama ni mboga mboga kwa soko. Wengine wanasema sasa madam pesa za kupata za kuuzisha. Nasema hata hizo zenu za distribution cash, hizo za mpokero, unaweza kamata kama uko na akili. Mitwaro mbili peke yake inaweza kupatia biashara. Unauza sombe, dodo, utapata pesa. Hata tomate utapata ukishimama unaenda kutafuta, na Mungu atabariki, sababu atajua huyu ni mama anaenda kutafutia watoto. Mkono wa Mungu utakuwa pamoja nawe, utabarikiwa na utapata riziki yako ya siku.
Taux ya affectation iko napanda kila siku ya benye kwa affecté. Eske inaweza kuwa tu ni juu Kyaka hakuna makazi? Eske ni juu tu Kyaka huko njala nyo inaweza tuma nombre ya benye biko affecté iko na jimultiplier kila siku, ama tunaweza fanya hiyo ya kulutter na ku réduire kwa ile nombre ama kuacha stable ile nombre yenye iko, tusikie kwa tena affecté chez wote, tukijikutana Kyaka 100% ya population inakuwa affecté na sida?
Vagabondage sexuel inapita sana Kyaka, inapita. Niko naangalia, mimi naangalia na macho naona, na kufunga kinywa, hakuna cha kuongea, sijue nitaongea namna gani. Sida kweli to itapanda tu, kweli itapanda, hakuna suivi. Unaona wasichana wanapanda shuka, nikiona wanapanda shuka kweli naumia sana. Huyu anapanda, anapanda mara tatu, mara nne, mara tano. Sasa kaa fasi moya kwa mtulivu. Wasichana sijue kabisa, na waona wanapanda. Hata wengine nawaambia sasa, mbona umepita sana? Ananiambia no ma'am, mimi naenda tu. Naambia hapana, umeshapita sana, hapana, acha. Kama unapanda unashuka sana, wanaume wako wanaona, wanajua huyu ako anatafutisha kitu, huyu wanajua huyu yuko na uzishi, yuko anatafuta biashara, mtu atamnunua. Wanaume wanajua. Lakini kama unaikala nafasi moja uko pose, na kiana atakuheshimia na mwanaume atakuheshimia. Cha kushangaza hapa watoto wadogo wanaenda na baba zao wanafanya ngono. Sasa hakuna hata malipo hiyo yote. Mtoto msika anaenda na baba wa fulani, baba wa jirani, kesho anaenda na kijana wa huyo baba. Sasa watu wote wanakulia sida kwa sahani moja.
Baba, mtoto, mama, wote wanakulia fasi moja. Na wengine wanajipiga kifua. Niliona kijana anajitapa, anajipiga, anasema mimi nililala na huyo mama na tena na mtoto wake niko namtafuta. Nilisikia vibaya siku hiyo. Nilimwambia uko mjinga sana. Akaniambia siko mjinga, wanawake ndo wajinga. Sasa huyo mama nilienda naye, nilimuita kwangu akaja. Baadaye niliita msika wake miaka 16 naye akaja. Sasa mimi namwambia hawakujua, wewe uko mbaya sana, uko mtu mbaya. Unalala na mama na mtoto, unafanya makosa sana. Aliniambia pana, wanawake ndio wajinga. Mimi nachukia sana wakiita wanawake wajinga, sio wote. Mimi kabisa ukinitia kwa sani ya wajinga unakuwa unakosea sana. Mimi si mjinga kabisa na sio wanawake wote wajinga. Tungeshauria wanawake kweli wakamate misimamo yao, washimame, wakitumika kazi hakuna mwanaume atadharau. Hakuna mwanamke mwenyewe anatumika kazi yake. Hata akipiga miogo pale kwa barabara anauzisha 500 500, mwanaume atamheshimia, anajua huyu mama ako nauzisha atapata chakula chake cha magharibi. Mwanaume atamheshimia, mwanaume hatacheza na yeye. Akiuzisha kama ni dodo, anauzisha dodo yake pale, alisha nunua ya mtwaro, anauzisha anapata profi kidogo ya 3,000, atapata chakula, hawezi kulala njala. Mwanaume atamheshimia. Lakini akawa panda shuka, panda shuka, alishavala kakitu kanafika hapa, panda shuka. Mungu wangu, najiuliza, Mungu wangu, mtoto mwanamke anakufa nini huyu? Jo hivyo UKIMWI iko naenda. Wengine vijana walinielezea, madam, nikiwa na vijana nawafundisha, mimi nawaambia mfanye angalisho hapa. Wananielezea, madamu, sio sisi, ni wasichana ndio wanatukuta mafasi zetu tunakaa, anakuja anakukuta wewe kabisa huna mpango ya kuongea naye, anakuja anakuikalia, alishavaa vibaya, wanatoa manguo kwa gate kule kwa chumba yako. Asi sasa na utafanya namna gani? Anafika leo namwacha, kesho utajikaza umuonyeshe kama uko mjinga. Nilimwambia ndio hivyo mnatumika. Aliambia ndio. Na wengine waliniambia mimi madam, mimi nawakimbiaka. Nakimbiaka kama msichana kakikia kwangu mara mbili nakimbiaka, umaniita mjinga, lakini mimi sitaki. Kesho na kwa kesi nilibakwa. Sisi hatuwabakake, wao ndo wanatukutaka. Nilisema sijui, mimi sijachunguza hapo kabisa, lakini vijana wanaongea namna hiyo. Na ndio hivyo UKIMWI unakuwa unatawanyika ndani ya kambi, UKIMWI unakuwa mwingi sana. Na ingine tu ni ile mzazi achunguze mtoto. Mtoto ukimwambia usiwe natoka hapa nyumbani, kaa hapa. Kama kingali na kuheshimu atakaa hapo. Kama nakusikia wewe mzazi, ni kuangalia na gisi na wewe unashikamataka mzazi. Kama unajiheshimia, kama mtoto atakuheshimia na atasikia mashauri yako. Lakini kama hujiheshimia yake, hata unamshauri hawezi kusikia hayo mashauri, atayadharau, atasema sasa mama atanielezea nini, mbona na yeye anafanyaka hivi hivi. Kumbe wamama tujiheshimie, wamama tusimame kwenye misimamo yetu, tutumikishe akili zetu, tutumikishe nguvu Mungu alitupatia. Pamoja na maombi Mungu atatusaidia, watoto hawatatushinda kuchunga wala kuadibisha, na hapo itakuwa inasaidia sana, hata hiyo UKIMWI itakuwa inapunguka sana. Njoo nafikiri ni pamoja vijana, wavulana na wasichana, inaonekana tuwaelimishe sana, hata kwa mashule kama wanaweza weka hizo program za kuwaelezea. Mimi najua zinafanyikana hapa, hata pale Bukere najua wanawaelezea vijana juu ya UKIMWI, mjichunge vizuri, UKIMWI huko. Mimi najua ongera sana kwenye government na kwenye vile vitongore fulani fulani ambavyo vinafika kuwaelezea juu ya UKIMWI, na kwa shule zingine wanavifanya, ni mzuri sana. Na sisi wazazi makanisani, kwenye mgini, manyumba zetu fasi tunafanyizia makazi zetu, tusichoke kuhimizana, kushauriana. Ukiona mwenzako ndani ya makosa, hizo hali za desordre za kufanya ngono ngono tu hivi, kweli tushauriane. Mimi najua pamoja na hiyo tu ndio inaweza kusaidia ile to ya UKIMWI ipunguke ndani ya mgini, lakini kama sivyo itaendelea na watu kwa siku za usoni wataja wengine wanasema sasa UKIMWI ni nini? Ndio wengine wanasema mimi nimeshasikia kwa masikio yangu, sasa UKIMWI ni nini?
Si malaria inaua na UKIMWI ukiua ni nini? Wanaongea hivyo sababu hizo alama za UKIMWI hazijaonekana waziwazi, ziwatese, ziwaumize, waoze, mwili anaharibika. Sasa hapo ndio atajua hatari ya UKIMWI ni nini. Lakini ingelikuwa vema tusingoe tufikie hapo, tupiganishe kwa kujicomporter mzuri, tuchange macomportement zetu. Wazazi tukijiheshimia, wasichana wakijiheshimia, na wanaume watawaheshimu. Hiyo njo nashukuru, nafikiri inatosha.
Ndio. Asante, tunashukuru. Na nyie peke watazamaji wapenzi, mko najisikilia mashauri kutoka kwa mama yetu. Tunazoeaka kumtembelea sana juu anatumika kwa mavitongore ama ma groups mbalimbali juu ya kuconseiller, yani counselor munjia mbalimbali, na ndio maana leo tulipenda tuzungumze naye kwa juu ya hii topic mnasikia leo. Baeleve biko mu vacances na mai vacances biko na profiter mubaya vacances yabo, na to ya sida ya magonjwa iko nenda na jimultiplier. C'est pourquoi tuko natafuta moyen mbalimbali ya kama tutaweza iarrêter ama kumultiplier nombre, tunaweza weza arrêter le nombre ibakie pale isikie kwa multiplier, parce que certaines de nos filles na certains de nos garçons biko nakwambia omwe baogope mimba, me abezi ogopa sida, juu akibeba mimba masa taona tumbu inavimba, hata mgoto tena mesida naweza kuwa nakunya madawa mamarke na hata mu remarque or ni ya mubaya. Alors mlikuwa najisikilia nyie peke mashauri kutoka kwa mama, na kama na wewe unaweza kuwa na mashauri na wewe ya kuongezea kuzidia hapo, ni kutia tu pale ku commentaire pale tu, unajua ni kwa City Cobra TV. Na hii kipindi usikibakiane, share kwa mwenzako, mwambie naye like, a comment, a subscribe, juu akwe napata mabipindi kila siku kupitia City Cobra TV. Na kushukuru wewe mtazamaji mpenzi, na acha Mungu akubless, acha Mungu akubariki. Jah bless strong kwenye huko. Banakuita Sharif le patron de mon patron, sisi kwa sisi banakuita MC Joel, banakuita DJ Wax, banakuita Queen Vegas, banakuita Natasha Official, banakuita rafiki yangu ama adui yangu, kama kunaweza kuwa adui yangu, acha Mungu tu akubless, parce que mtu akosake ba adui, lakini mimi nazidi kuombea tu, lakini ma blessing. Tuonane tena kwa mara nyingine, sitachoka kukubless tena we, banakuita Tony Le Pro. Hii kipindi ilikuletea na General Fox na kisaidiana na Tony Le Pro kwa kamera. Tunasema tena chao, tuonane baadaye.